Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea katika jimbo la Arumeru Mashariki, Tanange Majimboni. Tumeendelea kupita kwenye majimbo tofauti tofauti kama ambavyo tulieleza, tutapita kwenye majimbo ambayo yana historia za tofauti. Arumeru Mashariki leo hii mbunge anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Mheshimiwa Joshua Nassari amerejesha fomu. Kama uliamini kwamba ubunifu wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi umeisha kwenye kuchukua fomu tu, yeye anadhihirisha bado wagombea hao wana ubunifu tofauti tofauti au ubunifu mkubwa katika kurejesha pia fomu. Ikiwa siku ya leo katika kurejesha kwake fomu, Joshua Nassari ametumia helikopta kushuka na chopa pembezoni kidogo mwa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Meru na kurejesha fomu hizo za kugombea ubunge katika jimbo hili la Arumeru. Lakini kama haitoshi, anakuambia kwamba wataenda kuandika historia mpya ya ufanyaji wa kampeni. Kampeni zitafanywa angani pamoja na ardhini kwenye kata zote ili tu kupata ushindi katika nafasi za madiwani, ubunge pamoja na urais. Mamia ya watu wamejitokeza wakimsindikiza kwenye kurejesha fomu hiyo hapa katika jimbo hili la Arumeru Mashariki.
Na kampeni tunayokwenda kuifanya mwaka huu, makada wenzangu mlioko hapa, mwenyekiti, hiyo kampeni haijawahi kutokea wala kuonekana. Nataka niwahakikishie. Na numolo ya kititia kila kirumbu kayaringeu, ile ilikuwa ni sample tu. Kilando jikesha chaoloke jikwimbo, nakwambia tutanyanyuka kila mahali, tutafanya kampeni angani, ardhini, kila mahali. Safari lazima wajue CCM ya Meru sio CCM ya pengine. Hii ni hapa kwetu, au sivyo? Na mwenyekiti, nikuhakikishie hatutakuwa na jambo dogo. Sawa? Hatutakuwa na jambo gani jamani? Kwa hiyo kule kwenye kata muende mtembee kifua mbele. Mjua siku tutakapoanza kupita huko, mikutano yetu, kampeni yetu itakuwa ni kampeni na mikutano ya kimataifa kuonyesha dunia na Tanzania kwamba ile Meru waliokuwa wanaijua ya zamani, ile Meru ya miaka ile ya kina mzee Kirilo, ile Meru ya kina General Sarakikya, ile Meru ya kina mzee Onanko, ile Meru ya kina Jackson Kaya, ile Meru ndio imerudi safari hii 2025 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kijana wake anaitwa Joshua Nassari. Mama alisema siku ile pale Tangayo, mwanangu umekuwa. Hivi kuna raha kama kuitwa mwanangu na rais? Unajua watu wengine huwa hamuelewe. Yaani mama mkuu wa nchi anakuita mwanangu Nassari, umekuwa mwanangu, Mungu akuweke. Oh, hii. Sasa kwa namna hiyo lazima tuhakikishe kura za mama zinajaa na kusukwa su. Na hiyo ndo kazi tunaona kwenye ubunge Meru ni kama tumeshamaliza, si mnajua? Na kwenye udiwani ni kama tumeshamaliza, si unajua? Tunakuja kwenye kata huko kuhakikisha ile kura Mama Samia hata moja haipiti pembeni, kwa sababu mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 4. Wilaya 4 tofauti, mikoa 4 tofauti nchini. Mpaka juzi nilivyoomba kuja kugombea ubunge. Nimekuwa msaidizi wa Mama Samia kwenye ngazi ya wilaya. Nimekuwa kiongozi mkuu wa serikali kwenye wilaya, nasimamia kila kitu, nasimamia maendeleo, na ni wilaya 4, mikoa 4 ukiachilia mbali ambazo nimekaimu. Nimeona maajabu ambayo yamefanyika chini ya Mama Samia. Kwa sababu mimi nimeyasimamia kwa mikono, nimeyashuhudia, mengine nimeyapambania, mengine nimekuwa sehemu yake. Nataka niwahakikishie, rais akiwa ni Samia, mbunge wenu akiwa ni huyu kijana hapa kutoka Nturo anayezungumza, na hao madiwani walioko hapa nyuma, kwa jina la Mwenyezi Mungu hii Meru itang'aa miaka 5. Wale ambao mlikuwa mna wasiwasi, subirini muone. Kuna watu huko wanakuwa kama wana obling obling hii wanaingia ingia na kutoka. Sikilizeni niwaambie, mimi sijaja kujaribu, na hii serikali ambayo nakwenda kufanya nao kazi nimekwisha kuitumikia. Maajabu ya maendeleo tutakwenda kuyafanya hapa ya Arumeru hajawahi kutokea. Kotini maneno yangu hapa nawaambia leo viongozi wa CCM mlioko hapa pamoja na makada wa CCM, kuanzia mwaka huu mpaka 2030 tembeeni kifua mbele, kwa sababu maajabu ya maendeleo tunakwenda kuyafanya kwa kushirikiana na ninyi. Nataka niwahakikishieni, watu wa Meru wana kiu ya juu ya maendeleo. Watu wa Meru matumaini yao ni makubwa. Zile kura zilizopigwa mheshimiwa mwenyekiti zilinitisha, ni nyingi mno. Najisikia mzigo mzito kwenye mabega yangu, lakini ile imani imenifanya wakati kila nikitafakari jimbo hili kuna saa nataka kuchanganyikiwa, kwa sababu ile imani ni kubwa mno. Nataka niwaambie, Waswahili wanasema imani huzaa imani. Hiyo imani mlionipa inakwenda kuzaa imani. Nitawalipa maendeleo ya kasi ambayo hamjawahi kuiona. Wale mnaotokea kanda ya chini ya Mbuguni, barabara hii ya Kikwe Mbuguni, Shambarai wapi hiyo? Niliwaambia kwamba kwenye miaka hii 5 itakuwa ni mara yenu ya mwisho kula vumbi. Ile barabara lazima igongwe lami. Nawaambia mbele hapa na mwenyekiti anasikia. Na hatutachelewa. Sawa? Hatutafanya nini?
Kila kipande wale kutoka Tengeru kushika mpaka kwenda kuunganisha. Nimeona juzi wameanza mita 500, nadhani waambia hamna habari ya mita 500 hapa Meru. Tunakwenda mpaka tuunganishe mpaka kule chini fike na Mbala. Au sivyo? Wale wanaotokea ukanda wa Bateni, wando wale waje kula Batei, King'ori, Leguruki, Maruango, Malula, Kireni, Uwiro, Ngabobo, mpaka na kula Longido majirani zetu waambie safari tuwanufaisha kwa sababu tunakwenda kusimamia barabara yenu kabisa. Na maeneo mengine yote. Hakuna sababu ya watu wa Meru kuendelea kuwa na kiu ya maji wakati maji yako hapa mlimani. Hatuna sababu ya watu kuishi kwenye nyumba za kupanga na madumu 30 ya maji ndani kule Kikatiti na maeneo mengine. Na maji ya chai na pengine na Imbaseni. Tunakwenda kutibu hiyo kiu. Sawa sawa jamani? Tunakwenda kutibu nini? Chini ya rais nani? Chini ya rais nani jamani? Chini ya mbunge nani? Chini ya madiwani wa nini? Wa chama gani? Wa CCM. Sawa sawa jamani? Kwa ndani wahakikishie tu kwamba tutatembea pamoja, tutashirikiana kwa pamoja. Mimi sio mgeni ndani ya CCM kama wengine wanavyofikiri. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya 4 tofauti. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya maadili wilaya 4 tofauti. Nimekuwa kamisa wa chama wilaya 4 tofauti. Na leo hii nimepeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili. Kwa hiyo niwahakikishieni ushindi wa kishindo. Asanteni sana kwa kura zile mlizonipa, ile imani sio ndogo. Asanteni mno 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 mno. Kuna watu wa majengo, sijui mko hapa? Watu wa Ngabobo mpo hapa? Ngare na Nyuki, wapi na wapi? Mpaka kule Leguruki. Na kila mahali na kila mahali, niwahakikishieni tu. Tutafanya vizuri, tutafanya maajabu ambayo hayajawahi kuonekana. Niwahakikishieni tutatembea pamoja, tuweke tofauti zetu pembeni. Tuweke tofauti zetu pembeni. Wale makada wengine wa CCM walioko hapa ambao walitia nia, zile kambi ambazo zilikuwa kambi hii kambi ile, naombeni sana kuanzia leo hii kambi yetu ni moja, ni kambi ya chama cha, ni kambi ya chama cha wale wote waliokuwa wananiunga mkono nikapata zile kura karibia 7,000. Naomba niwaambie mkiwa hapa, msije mkaendelea kuwasukuma wale wengine, hata kama mko timu moja, hatuna timu nyingine hapa. Na kuanzia leo naomba nitangaze kwamba wote mlikuwa mnaniunga mkono, habari ya timu NASARI na timu nani ilishakufa. Sasa hivi wote ni timu ya nini jamani? Timu ya chama cha timu ya chama cha nini? Ninawashukuru mno, ela Mungu awabariki sana sana sana. Lakini nadhani wahakikishieni tu, siku ile niliwaambia hapo chini, naomba nirudie. Kiroja Mungu ili mwila fosinsin. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ni vyama 16 hadi hivi sasa ambavyo vimechukua fomu. Kwa hiyo ikiwa vyote vitarejesha fomu na wakawa na sifa, kwa sababu hadi sasa hivi waliorudisha fomu ni vyama vinne, Chama cha Mapinduzi kikiwemo. Kwa hiyo NASARI ana uhakika hadi sasa hivi kama wale watatu waliorejesha fomu watapita, huenda akakutana na wagombea wa ubunge watatu hapa, lakini kama 16 wote watarejesha fomu za ubunge na wakawa wana sifa na kuteuliwa, basi NASARI atapambana na wagombea 15 katika mchakato huu ambao katika tume ya uchaguzi, tume huru hii ya uchaguzi wameeleza kwamba vyama 16 ndivyo vilivyopata usajili na kupata kibali cha kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mpaka kufikia jana jumla ya vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa kisheria vyama 16 vimechukua fomu. Wagombea wao wamechukua fomu wakionyesha nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Arumeru Mashariki, na mpaka sasa hivi vyama vinne vimesharudisha fomu zao kwa ajili ya kusubiri uteuzi itakapofika saa 10. Vyama ambavyo tayari vimesharudisha fomu ni pamoja na AFP, SAU, TLP na Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Bado tutaendelea kuangazia jimbo hili la Arumeru Mashariki kuwatazama wagombea wengine, lakini na nguvu ya NASARI iko wapi anapoelekea uchaguzi huu wa Oktoba 2025. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye Vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.